Kwa hoja ya Chadema kuwaita wale wabunge 19, Halima Mdee pamoja na kundi lake, ni hoja ya kwamba chama hichi kimejipambanua kama chama cha demokrasia, chama ambacho kiko tayari kusikiliza mawazo ya pande mbili pasipo kujali madhara yake.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho wataenda kujadili hasa katika kikao hicho?
Kwa kifupi, wabunge wale hawaendi kujadili, wanaenda kusikiliza rufaa zao. Kwa hiyo baraza kuu ndio lina mamlaka sasa ya kutoa maamuzi ya aidha liwasamehe au lisiwasamehe wabunge wale. Kwa hiyo wale pale wanaenda kukaa na kusikiliza rufaa zao ambazo walizikata kwa baraza kuu.
Inawezekana rufaa zao zikakubaliwa wao kurudishwa kundini.
Ni jambo ambalo linawezekana na pia ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa asilimia fulani ni jambo ambalo linawezekana. Ni chama cha demokrasia na maendeleo. Hata kama ni mtoto wako nyumbani, kuna muda akikosea, akikiri amekosea, unaweza ukamsamehe. Lakini pia kwa upande mwingine jambo ambalo haliwezekani kwa sababu hichi chama hakipo kwa sababu ya maslahi ya mtu binafsi. Sasa inapotokea kundi la watu kadhaa ambao wameamua kuvunja mamlaka za chama na kuelekeza maslahi yao binafsi, kwa kweli sidhani na sioni kama watafanikiwa.
Sasa endapo labda rufaa yao labda wakikubaliwa wao kurudi labda kwenye kundi, je, mpo tayari kushirikiana nao?
Chama hichi kinahitaji watu wa aina zote. Chadema sio dini au sio taasisi au sio dini ya walokole. Chadema kinahitaji watu walevi, wazinzi, waongo, watu wa aina zote wanahitaji, kwa sababu chama cha siasa chochote duniani ni chama ambacho kinajengwa na watu. Sasa kama wale watakubaliwa kurudishwa ndani ya chama, maanake tunawahitaji kwa sasa hivi, na nina uhakika wakirudi watakuwa ni wanachama ambao ni watiifu, watakuwa tayari wameshajifunza ya kwamba kesho na kesho kutwa waweze wakaenda kinyume na maagizo na mamlaka ya chama. Kwa sababu hichi ni chama cha siasa, kinahitaji kujijenga, kinahitaji watu wa CCM, kinahitaji watu wa CUF, kinahitaji watu wa ACT, kinahitaji watu wa Chadema ambao wamekisaliti chama. Akiwapokea ni sawa, kwa sababu chama chote cha kisiasa kinahitaji kujijenga kwa misingi ya kuwa na wanachama wengi, na sisi Chadema tulioko kwa sasa hivi bado hatujatosha. Tunahitaji pia na watu wengine wengi sana waje kwetu, wakiwemo kina Halima Mdee, wakiwemo kina Bulaya, wakiri makosa yao, wasamehewe, warudi kwenye chama.
Nilikuwa na swali kidogo hapo nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Hii rufaa ambayo wametakiwa waende wameitwa ili waweze kwenda kuulizana kusikilizwa.
Sikiliza. Yeah.
Nilikuwa nataka kujua inamaanisha nini. Nimesema hivyo kwa sababu gani?
Naam.
Walivuliwa wanachama kama nitakuwa niko vizuri.
Yeah. Yeah.
Walivuliwa wanachama huo, lakini wao kama wao wako bado bungeni wakiendelea kutoa hoja mbalimbali, wakiendelea kukimbizana hoja mbalimbali.
Yeah.
Bado wameitwa kwa mujibu kwa kitu gani hasa walichoitwa? Wameitwa kama wananchi wa kawaida, wameitwa kama walikuwaga wanachama ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, au wameitwa kwa sababu gani? Na hayo maswali ya kusikiliza hoja zao, yani inahusiana na nini? Maana bado sijaelewa.
Okay, sawa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mtu yeyote anapofukuzwa ndani ya chama huwa unapofukuzwa kwenye chama unaweza kwenda kukata rufaa. Wale walifukuzwa wanachama na baraza, na kamati kuu ya chama, rufaa zao wamezikata kwenye baraza kuu la chama, na hawa kwa sasa hivi tunawaita waliokuwa wanachama wetu. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi bado hawana ule wanachama tena wa Chadema. Hawa walikuwa ni wanachama ambao walifukuzwa, lakini kufukuzwa kwao ikaonekana kwamba wao binafsi wakaona kwamba kulikuwa kuna unfair. Hakukuwa na wao kwa mazao wakaona kwamba haikuwa fair wao kufukuzwa, wakakata rufaa kwenye baraza kuu. Kwa hiyo bado wanapanuliwa kidemokrasia zaidi, wao kuendelea kudai haki yao ya kuwa wanachama wa hiki chama. Unaelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi hawa ni waliokuwa wanachama, sio wanachama wa Chadema. Na kule bungeni wanapokaa wanakutoa hoja zao na kila kitu, Chadema walishasema mapema ya kwamba hawa sisi hatuwatambui, lakini mihimili yenye mamlaka ikawashikilia kwamba inawatambua. Lakini sisi kama chama, Mheshimiwa Mnyika alisimama hadharani, alipeleka barua bungeni kwa Mheshimiwa Ndugai kipindi alikuwa spika wa bunge ya kwamba hawa watu hawatambuliki kama wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu Chadema sisi hatuutambui uchaguzi wa mwaka 2020.
Na kama hamtambui ndo narudi pale pale.
Na
Wallahi nijiweke sawa na wewe ndio nilikuwa na nini tena. Kama hamtambui mlishatuma barua bungeni.
naam. Yeah.
Jamani hao sio wa kwetu, ondoeni huko bungeni. Wanachangia kitu gani?
Yeah.
Wanajadili kitu gani? Sasa nyie mnawaita vipi vipi? Hiyo hilo swali langu sijui vipi
Yani
Sisi hawa, naomba unisikize vizuri.
nielewa.
Mtu anapofukuzwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wale unategemea na mamlaka ambayo Kila mamlaka ina mamlaka yake ya nidhamu ndani ya chama. Sasa unapofukuzwa, ule umefukuzwa na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hiyo ya kwanza. Wale wakaenda kukata rufaa wiki ile ile kwenye baraza kuu la chama, ambalo baraza kuu linaundwa na wajumbe wawili kutoka kila wilaya. Wamekata rufaa kwenye baraza kuu, sawa eh? Sasa kwa sasa hivi baraza kuu linakaa, maanake baraza kuu linatakiwa litoe majibu ya rufaa zao ambazo walizikata. Kwa hiyo kwa hawa sasa hivi hawa sio wanachama wa Chadema, sio viongozi wa Chadema, ni waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Okay, kwa maana kwamba wameitiwa kwa ajili ya kwenda kusikiliza tu rufaa zao ambazo
Yes. Maanake wale pale hata kwenye kikao hawatambuliki kama wanachama wala viongozi, wala wanaenda kusikiliza rufaa zao, aidha wamesamehewa au hawajasamehewa. Kama wamesamehewa, basi watarudishiwa wanachama. Kama hawajasamehewa, maanake wataendelea kubaki sio wanachama wa hiki chama. Maanake nini hapa? Chadema kinajipambanua kama chama cha demokrasia. Wewe unapoona kwamba mamlaka moja ya nidhamu haijakufanyia haki, unaenda kwenye mamlaka nyingine ya nidhamu ikakufanyia haki.
BT Busy Traffic.